1 2. Yes sir. Asante. Yes sir. Yes, 1 2. Moja mbili. Tunajaribu kusema 1 2 moja. Yes.
Hatimaye mzunguko wa kuzisaka kura za wagombea wa Chama cha Mapinduzi uliokuwa ukiendelea katika jimbo la Same Mashariki umefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kata zote 14 zilizopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Kutokana na imani walioionyesha wananchi wa jimbo hilo, mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Kilango amesema kuwa wagombea wa nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi katika kata zote 14 hakuna diwani atakayeanguka bali wote watashinda kwa kishindo.
Mimi nimezunguka jimbo zima, kata 13 na hii ni kata ya 14. Kata zote nimezikanyaga zaidi ya mara tatu. CCM oye! Vijiji 49 vyote nimevikanyaga, nimevirudia. Vitongoji, tunavyo vitongoji zaidi ya 200, lakini nimeweza kuingia vitongoji 80. CCM oye! Ndugu zangu, naomba mnisikilize. Mterejani, tuna wagombea wa udiwani wa kata 14. Wagombea wa udiwani wa kata 14, kata zote 14, hakuna diwani anayeanguka. Hakuna diwani anayeanguka. Hakuna diwani anayeanguka. CCM oye! Mimi nilishangaa dada yangu ndani ya vikao vyake vya ndani akisema kata ya Ndungu anachukua udiwani. CCM oye! Madiwani wote 14 wa jimbo la Same Mashariki, kwa sababu tumeletewa miradi mingi sana na Rais Samia. Mbunge ametekeleza ilani ya uchaguzi vya kutosha, ameshirikiana na madiwani. Madiwani wote 14 wameshinda, 6 wa viti maalum wameshinda, mbunge wa Chama cha Mapinduzi ameshinda, rais wa CCM ameshinda. CCM oye! Naomba kuambia kitu kimoja. Rais Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake 4 na zaidi aliyofanya kazi, alijenga sana jimbo la Same Mashariki. Alijenga sana jimbo la Same Mashariki. Sio rahisi, sio rahisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi kuanguka. Sio rahisi madiwani wa CCM jimbo la Same Mashariki kuanguka. Sio rahisi mbunge ambaye ninaendelea, nimefanya kazi na Rais Samia, sio rahisi kuanguka. CCM oye! CCM oye! Mimi natafuta kura za Chama cha Mapinduzi, natafuta kura za madiwani, tafuta kura za mbunge, tafuta kura za rais. Mwisho wake ni kwamba tunakwenda kukifanya chama kishinde, kiunde serikali, serikali ambayo inamgombea urais na ndiye rais, Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu wa Ndungu, niwaambie kitu kimoja kikubwa, na mkichukua kwa upekee wenu, kwamba ninaomba ubunge kwa kipindi cha miaka 5. Mimi nina imani mmeshanipitisha, mmeshanipitisha. CCM oye! Kazi ninayokwenda kuifanya kwa kipindi cha miaka 5 ni kubadilisha jimbo la Same Mashariki. CCM oye! Barabara ya Mkomazi Kisiwani Same inakwenda kubadilisha jimbo letu, inakwenda kubadilisha jimbo letu. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, na kama kuna kitu kinacholeta maendeleo ni mawasiliano ya barabara. CCM oye! Jimbo la Same Mashariki linakwenda kubadilika, kwa sababu nilipomwomba mgombea urais ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan wilaya ya Kichama hakunyamaza.
Alinijibu kwamba ninalichukua. Rais akisema hivyo, mjue tayari amewapa. CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Ndungu, mnakwenda kuwa na wilaya ya kichama, hiyo itapatikana kutokea mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ninapokuja kuwaomba kura, nakwenda kuwa mwakilishi wenu, ili mimi nikaseme, nikamwombe Rais Samia amalizie barabara yake. Alisema ataimaliza kwa miaka 5. Si mmenielewa? CCM oye! Ndugu zangu, jambo la msingi ambalo nakuja kuomba kura kwenu, na kwenda kuomba kura kwa sababu nina uhakika Mwenyezi Mungu akinipa afya na uhai, na kwenda kubadilisha Ndungu. Ndungu inakwenda kubadilika mara mbili. Vijana wa Ndungu wanakwenda kuwa matajiri. CCM oye! Yale mnaona kule Hedaru, magari yanapita kucha kucha kucha, vijana wanafanya kazi barabarani, yanakwenda kwa hapa Ndungu na Maore na Kihurio na Bendera na Kalemawe. CCM oye! Mabenki yatajengwa hapa kwa sababu kuna wilaya, kuna halmashauri. Ndungu inakwenda kubadilika kwa kasi sana. CCM oye! Ndugu zangu wa Ndungu, chia ni mwireki. CCM oye! Nimpikie kaka Boraha. CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wananchi, CCM oye! Sasa mimi kwa unyenyekevu mkubwa na heshima zote, mtendejani, naombeni sana kwa unyenyekevu. Mimi kazi yangu kubwa nitakwenda kusema, mimi ni mtumishi wenu, mnanituma, mnanipeleka bungeni, nikaseme, nikawaunganishe nyie wananchi na serikali, ili serikali iwafanyie. CCM oye! Kazi yangu ya ubunge iko kikatiba. Katiba imesema mimi nitakuwa naishauri serikali na kuisimamia ili wafanyie, ili itekeleze ilani. CCM oye! Jamani, lakini ambaye nitamwegemea na ambaye ndiye ninayemtegemea atuletee miradi ya maendeleo, atuletee pesa za skimu ya Ndungu, atuletee pesa za barabara ya Mkomazi Kisiwani Same, ni huyu hapa. CCM oye! Wananchi wangu wa kata ya Ndungu na wanyenyekee, tarehe 29 vituo vinafunguliwa saa 1. Jambo la kwanza asubuhi, kimbilieni kwenye kituo, utapewa karatasi tatu kwa sababu kura ni tatu. Ya kwanza utapewa ya rais, utamwona amevaa kijani na mtaona nembo ya Chama cha Mapinduzi, kijani kinang'aa. CCM oye! Unaweka tiki kwa Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Unachukua ya bunge, mnaona kabora kenyu. Hey! Shati nimevaa la kijani, nembo ya Chama cha Mapinduzi iko wazi inang'aa. Weka tiki. Tiki yako isitoke nje ya lile boksi, isitoke nje ya lile boksi. CCM oye! Ukimaliza unatafuta kura ya tatu ya diwani. Rais Samia yeye kwenye bango lake, kwenye ballot paper yake, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa kwa sababu ACT ambao wao wana herufi ya AA hawana mgombea urais. Kwa hiyo yeye anaanza wa kwanza CCM. Kwa hiyo wa kwanza ni Rais Samia, unaweka tiki. Mimi nina mgombea wa ACT Wazalendo, Ambaye ni Naghenjwa Kaboyoka, amevaa zambarau, ndiye wa kwanza. Wa pili ni mimi, kijani mnakijua wote wananchi. Abedi naye ni wa pili kama mimi, manake kuna mgombea wa udiwani wa ACT Wazalendo, CCM oye! Lakini ndugu zangu nisiwafiche, hawa wenzetu wa ACT wanafahamu kabisa kwamba CCM inashinda. Mimi najua vijana mmenielewa, najua kina mama wenzangu mmenielewa, siku zote mnanielewa, najua kina baba mmenielewa. CCM oye! Haya, vene Samia ni babone mikono yako. Vene Samia, Samia oye! Sasa nawashukuru sana. Tarehe 29 asubuhi, kwa unyenyekevu mkubwa, mwangalieni Samia, mwangalieni Malecela Anne Kilango, mwangalieni Abedi, Chama cha Mapinduzi oye! CCM oye! CCM imeshashinda. Kwa hiyo watu muondoke tangu saa 12 kwenda kukamilisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Mheshimiwa Mbunge, kwanza niseme napenda kumshukuru Mungu aliye mbinguni, Mungu ambaye amekuwezesha kulizunguka jimbo lote la Same Mashariki, jimbo ambalo lina kata 14. Mheshimiwa, tunakuamini. Tunakuamini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilikupa dhamana ya kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kiliamini kwamba ni mtu muhimu, ni mtu jembe usiyeyumba wala kuyumbishwa. Mheshimiwa, tunaamini kilichobaki tarehe 29 wananchi hawa kukurudisha mjengoni Dodoma. Na ndio maana nasema sisemi tena mgombea ubunge, nasema mbunge wa jimbo la Same Mashariki. Nasema hivyo nikitembea kifua mbele kwamba hakuna kukuweza ndani ya jimbo la Same Mashariki. Wananchi wa jimbo la Same Mashariki uliwafanyia mambo mengi mengi. Mama, umekuwa karibu na sisi usiku na mchana, asubuhi na jioni, na kusikiliza shida za wananchi wako. Wananchi wako wana imani na wewe, hawana shaka na wewe, wanakutuma bungeni kwenda kutekeleza mipango ya awamu 25, 20 na 30. Wanaamini uliyoyafanya unakwenda kufanya makubwa zaidi ya haya. Ombi langu kwa wanachama wa CCM, wapenzi na washabiki wa CCM, tarehe 29 asubuhi na mapema, twendeni tukapige kura, tuhakikishe kwamba wagombea wa CCM, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais, tunawapa kura nyingi ili waende wakatekeleze shida zetu. Ombi langu, naomba niwakumbushe wanachama wa CCM, wapenzi na washabiki, kuna jambo ambalo linawakanganya wanachama wetu na washabiki. Kuna vitambulisho vitatu hivi. Kuna kitambulisho cha Chama cha Mapinduzi, kuna kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha mpiga kura. Unachotakiwa kwenda kutembea nacho ni kitambulisho cha mpiga kura. Kuanzia leo tunavyoongea hapa, fika nyumbani, angalia kitambulisho chako cha mpiga kura kiko wapi, kiweke salama. Asubuhi na mapema nenda kapiga kura yako. Serikali imetuhakikishia kwamba ulinzi upo wa kutosha. Wasinibabaishe, wasinitishe kibaraka yoyote, twendeni tukapige kura, tuwape viongozi wetu kura za kutosha.
Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru na nikuombe tena, katika kipindi cha miaka 5 kazi umeshaimaliza. Ukurasa wa 70 huu tayari skimu yetu ya Sorovea inakwenda kupata fedha, inakwenda sasa kujengwa kwa simenti mwanzo hadi mwisho. CCM oye! CCM safi! Wananchi wa Ndungu ni waombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Chama cha Mapinduzi inakwenda kumaliza changamoto ya Sorovea kwa sababu tayari wameshaingiza kwenye utaratibu huu wa ilani.
Tunataka rais wetu apate kura za kishindo ili tukimkumbusha ahadi yake aseme kweli, Same Mashariki nilipata 99% ya kura zote. CCM oye!
Kwa hiyo ninawategemea sana watu wa Ndungu, tusikubali kuyumbishwa. Tarehe 29 tukatiki tiki tatu, tukatiki kwa Mama Samia, tukatiki kwa mbunge wetu Mama Anna Kilango, tukatiki na kwa diwani wetu. CCM hoye!
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.